Ni Januari 11, 2023 ambapo bondia Karim Mandonga Mtanzania aliwasili nchini Kenya katika jiji la Nairobi kwa ajili ya kujiandaa na pambano lake dhidi ya bondia Mkenya Daniel Wanyonyi ambapo litafanyika katika ukumbi wa KICC nchini Kenya. Hapa nimekusogezea video utazame namna ambavyo amepokelewa na mashabiki mbalimbali wa mchezo huo nchini Kenya.
Tumemkaribisha bure kwetu, tunangoja ile ngumi inaitwa Sanganya na tunampenda bure.
Na tunampenda bure. Tunataka tusafishie Nairobi.
Ama vipi? Hebu tueleze kuhusu ile ngumi.
Kweli yako. Mwambie Wanyonyi ajitayarishe na Pampers, atapigwa ngumi haribu hewa Nairobi mzima.
Hey, Mandonga eh? Mandonga. Mandonga eh? Oya, mtu kazi.
Mtu kazi tunampenda bure.
Oya, salamu kutoka kwa Wakenya wanasema wanampenda Mandonga bure.
Bure.
Au sio machizan?
Bure.
Eh? Mandonga ni mtu ambaye anapatia vijana motisha. Sawa? Usiwahi lose hope kwa maisha inavyokuja. Ukipigwa sawa, ukimpiga sawa.
Oya, oya, Wanyonyi kuwa tayari, sababu Mandonga akikupiga right una paralyze, akikupiga left una paralyze.
Ndio bwana. Mimi napenda ngumi zake kwa sababu zinatoka sehemu nyingine nyingine. Yaani ngumi zake zinatoka mbalimbali.
Na huyu ndo Mandonga wa kwetu, kupigwa ni daily.
Mimi ndo Mandonga wa kwetu. Mimi kupigwa ni deni, lakini nimezoea kupigwa ni kupige. Nipige ni kupige. Mandonga namkubali kwa sababu ni mtu mtakatifu, alafu ni mtu anajua ngumi, anajua kutoa motisha, anapatia na riziki.
Na ni mtu anapatia motisha vijana.
Tunashukuru Mungu, lakini never give up. Mandonga.
Ola jo Mandonga eh? Mandonga, Mandonga eh? Mandonga apaka chembe kidem lazima ukae sawa. Kimwaga unga mimi namwaga ugali. Team Mandonga to the fullest. Tunataka Mayweather sasa. Tanzania, Nairobi tuko mbaya ile sana. California hapa Mandonga eh? Mandonga.
Wanyonyi tunamvisha sidiria huko Gikomba, tunajua mali anauza. Tunajua mali anauza. Mwambie tunakuja huko Gikomba. Sawa?